Billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha atadruna ma akhbaraha. Yawma idhin, siku hiyo, yasduru nnasu, bimaana yawma yarji'u alkhalaiq min mawqifi alhisabi yansarifuna mutafarriqina farqan farqan, ay farqan ba'da farqi. Yawma idhin, kwa maana yauma yati, sawa eh? Yauma idhin, yauma yati, tunafanya iwadhi hiyo anilfili. Sasa hapo ili ya kwanza yauma idhin ilikuwa ni iwadhi anil ismi. Hapa yauma idhin itakuwa ni iwadhi anil fi'li yauma yati. Itakuwa ni iwadhi anil jumla, si yauma yati, jumla tusmia hiyo sasa, au sio? Kama tanwin iwadh makama jumla tusmia. Yauma idhin, yauma yati yasduru nnasu ashtata, watakuja watu makundi kwa makundi. Akakuletea jumla tutaalilia kukuonyesha kwamba uo ujaji wao watu makundi kwa makundi, lengo nini? Sababu nini? Ni liyurau amalahum, ili wapate kuona matendo yao. Liyurau lamu gani hiyo?
Ila mutawariri.
Tayib, mansubu bihadfi nuni, au sio? Mansubu bihadfi nuni, liyurau, jumla taalilia hiyo. Sababu ya kuletwa makundi makundi, liyurau a'malahum, ili waone a'yanan, matendo yao, alladhi fa'aluhu fi dunya, kwa maana liyanalu jazaa a'malihim, wanakuja ili wapate kulipwa yale malipo ya kazi zao, min khairin au sharrin, yawe mazuri au yawe mabaya. Akasema faman ya'mal mithqala dharratin, faman, yeyote yule, basi yeyote yule. Akuabiri kwa mudhari, akuabiri kwa madhi, hakusema faman amila. Hapo tayari tuko fi maidani alhisab, au sio? Lakini katumia nini? Katumia mudhari, hakutumia madhi litahqiqi aluqu'i, katumia mudhari liifadati istimrari wa tajaddudi, kwa sababu adhabu itakuwa endelevu na kama neema itakuwa endelevu. Faman ya'mal, kwa maana faman amila, aliyefanya mithqala dharratin, jambo dogo kama vile punje ya atomi, khairan, ikiwa ni ya kheri, yara, kwa maana yujza be. So ataiona hivyo, yujza be, atalipwa. Hiyo yara hapo sio ya kuona baba, so kurupuki yara ataona, akishaona ndo ni yujza be, atalipwa. Waman ya'mal mithqala dharratin, na yule ambaye aliyetenda tendo dogo tu, sharran, la shari, yara yujza be, atalipwa. Atalipwa jambo dogo tu kama punje. Kwa hiyo khairan wa sharran, kwa sababu kusema waman ya'mal mithqala, mithqala tunaweka mahala gani hapo? Fi mahali nasbi ala almaf'uli, alafu khairan wa sharran, hizo zinakuwa ni badalani minal mithqal, ni badali ya mithqali hiyo khairi na khairan na sharran, na ndio maana zimekuwa mansubu hizo. Albadalu yatsba'u almubdal minhu, ambaye ni mithqala wa huwa maf'ulun bihi. Hiyo kwanza ni mubdal minhu, kwanza ni maf'uli, pili ni mubdal minhu, tatu ni mudhafu. Shenzbuku.
Mithqala Mwenyezi Mungu akakandamiza hali tatu.
Hapo sio Mungu. Hapo watu wa lugha sasa wao ndio fujo zao hizo. Hapo fujo zao ni watu wa lugha tu. Lakini vile vile hiyo nini? Hiyo khairan na sharra tunasema ni badalani min almithqal, au sio? Lakini vile vile yajuzu yakuna tamyiz. Kwa hiyo kama itakuwa ni tamyiz, basi mithqala atakuwa ni maf'uli, pili atakuwa ni mudhafu, tatu atakuwa ni mumayyaz. Chukua zote hizo. Tulale hapa inshallah Mungu atakupenda.
Shehe hiyo.
Sanastamiru yawma ma.